Asante Mungu rafiki yangu, Kristo Yesu rafiki yangu, Roho Mtakatifu wa Mungu rafiki yangu. Si nilikuambia mimi sijui, si nilikuambia mimi sielewi. Wewe ndio unajua na wewe ndio unaelewa. Si nilikuambia mimi si kitu, wewe ndio kitu. Wewe ndio kila kitu katika maskani haya, hema hii ya udongo, maskani haya ya udongo ambao ulituma kutoka Eldoret kwa miguu. Naomba kwa unyenyekevu uyatumie ili utuinue na utukomboe kupitia neno lako Bwana. Nena na mioyo ya kila mmoja wetu, fungua masikio yetu ya nje na ya ndani, neno hili lipate nafasi, na ninapopata nafasi utufanye kwa watendaji ya hilo neno, ili tuwe tumetoka mautini tumeingia uzimani, na sifa zote na utukufu zikakurudie kupitia hili neno leo. Wacha kila chenye kimekufa kwa maisha yetu kikaweze kufufuliwa. Wacha chenye hakijawahi kuonekana na walikuwa wamekizika na wakasema hakitaonekana tena, wacha kichipuke na kuonekana tena. Baba, niko tayari unitumie kwa njia zako, kwa mawazo yako na kwa mapenzi yako, na sifa zote na heshima na utukufu wote ukurudie wewe, katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Siku ya leo ni siku ya ajabu. Tarehe ya leo ni tarehe ya ajabu. Haleluya.
Amen.
Ni tarehe ya ajabu katika maisha ya Ukristo ambaye Mungu alituitia. Haijalishi umeteseka kwa muda gani, haijalishi wameua vitu vyako vingapi, haijalishi wameua maono ya watoto wako mara ngapi, lakini siku ya leo kuna ufufuo.
Amen.
Kuna ufufuo.
Amen.
Sema kuna ufufuo. Sema resurrection power. Resurrection power.
Resurrection.
Resurrection power.
Resurrection.
In the mighty name of Jesus. Haijalishi waliua na nini, haijalishi waliua na mitishamba, haijalishi waliua kwa upanga, haijalishi waliua kwa ajali, lakini siku ya leo jua kuna ufufuo. Kuna ufufuo.
Amen.
Kila chenye waliua katika maisha yako, kila chenye waliua katika ndoa yako, kila chenye waliua katika watoto wako, kila chenye waliua katika biashara yako, kila chenye waliua katika kazi ya mikono yako, kila chenye waliua katika huduma yako, kuna resurrection leo. Kuna ufufuo leo. Kuna ufufuo leo. Kuna ufufuo leo. Kuna ufufuo leo kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Haleluya. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Wakati walikuwa wamemzika Lazaro, walikuwa wamejua mambo ya Lazaro imeisha. Hata dada zake walisema amenuka, msimsumbue mwalimu. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Huyo ufufuo na uzima ako pamoja nasi. Huyo ufufuo na uzima ambaye ni Kristo Yesu ako pamoja nasi. Reketeketeketeke. Haleluya.
Amen.
Usiende kuhangaika tena kuanzia leo. Uliye ndani ufufuo na uzima, uliye ndani wa kufufua chenye kimekufa. Ayayayayayaya. Ayayayayaya. Ayayayayaya. Kila chenye waliua, Mungu wangu anafufua leo. Mungu wangu anafufua leo kwa jina la Yesu. Hey. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Mawazo kuhusu wafu yako, mawazo kuhusu wafu yangu leo lazima ipotelee mbali, leo lazima itoweke, leo lazima itoweke, maana aliye ndani yetu ni ufufuo na uzima, ni ufufuo na uzima. Yesu aliye ndani yetu ni ufufuo na uzima, ni ufufuo na uzima, ni ufufuo na uzima, ni ufufuo na uzima. Tujapokufa tutaishi, tutaishi, tutaishi.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Watie watu moyo wale wenye wamekimbia wakifikiria Yesu alibaki makaburini. Hakubaki makaburini, maana yeye ni ufufuo na uzima.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kuanzia leo usitake kujua mambo mengi. Usitake kujua kama kuna wachawi ama wako. Usitake kujua kama kuna majini ama hakuna. Usitake kujua kama kuna adui ama hakuna. Kuanzia leo jua ya kwamba unaye aliye ndani yako ambaye ni Kristo Yesu mwana wa Mungu, aliye ufufuo na uzima, aliye ufufuo na uzima wa maisha yako.
Amen.
Lepota rakakakakamia. Hey, my Father, my God, my Father, my God. Kama kweli kabisa unamwamini Kristo Yesu, kama kweli kabisa umesimama kwa njia ya Yesu Kristo, kama kweli kabisa umesimama na imani na matendo, siku ya leo nimekutangazia ya kwamba usihuzunike tena,
Amen.
usitishatishwe tena.
Amen.
Watu wake matitini na ande, simama kidete, aliye ndani yako ni ufufuo na uzima.
Yes. Amen.
Yeah. Ratariba, ratari baba, ratari baba. Haleluya.
Amen.
Kwake aliye ndani yetu, kifo ni takataka, kitu kidogo sana. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Yes.
Kifo hata pasia ni mzito, hiyo ni karatasi, maana aliye ndani yetu ni ufufuo na uzima.
Amen.
Wacha nikueleze kweli ya neno la Mungu. Kuanzia leo, ukienda uaminike katika biashara yako, uaminike kwa Yesu Kristo aliye ufufuo na uzima, hakuna chenye kitaua biashara yako. Na ukiona kimeua, ni wewe umekubali, maana umekataa Kristo Yesu aliye ufufuo na uzima. Na njia ile tunakataa Wakisii, si mnaelewa? Si mnaelewa? Hiyo ndio njia ya kukataa. Hiyo ndio njia ya kufanya nini?
Ya kukataa.
Ya kukataa. Sema ishindwe kwa jina la Yesu.
Ishindwe katika Ishindwe Ishindwe katika jina la Yesu.
Ishindwe kwa jina la Yesu. Ishindwe kwa jina la Yesu. Kuanzia leo, kila mahangaiko umekuwa naye, wewe ambao unashika namna hii, wewe amini Kristo Yesu kuanzia leo.
Kuanzia
Hiyo vitu yenye nafanya naweka hivi ni vile hutaki Yesu Kristo, unahangaika na hiyo kamwili na kaka takupeleka jana. Sema ishindwe kwa jina la Yesu.
Ishindwe katika jina la Yesu.
Eh? Haleluya.
Amen.
Jina barikiwe. Owaseme ikuwawekate Yesu oyiwe ufufuo na uzima. Towasiweka masemeria chinguru chiao. Usiweke matarajio yako kwa nguvu zako, usiweke imani yako kwa hekima yako ama kwa maarifa yako. Weka kwa Yesu Kristo aliye ufufuo na uzima.
Amen.
Wakati Lazaro alikuwa, si kulikuwa wasomi? Si kulikuwa wasomi hapo? Kulikuwa watu wako na nguvu. Haleluya.
Amen.
Walichonga kaburi kama kitu kidogo. Kulikuwa watu wenye wako na nguvu ya kusukuma lile jiwe, lakini walimfufua? Hawakuwa na ufufuo. Hawakuwa na neema ya ufufuo na uzima. Haleluya.
Amen.
Mwenye kibali ya ufufuo na uzima alipokuja, aliwaamuru toeni hilo jiwe. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Aliwaambia toeni hilo jiwe. Kuna jiwe la kukosanisha imani yako na Mungu. Uko tayari kulitoa? Uko tayari kulitoa? Uko tayari kutoa hiyo jiwe? Haleluya.
Amen.
Umupe nafasi mwenye ufufuo na uzima. Kuna jiwe la kutoamini, kuna jiwe la wasiwasi, kuna jiwe la kutosamea watu, kuna jiwe la kutosamea maadui. Hilo ndio limezuia Mwenye ufufuo na uzima kufufua mambo yako ama maisha yako. Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Lakini nikikuangalia vizuri, kuanzia leo vile unaenda kuondoa hilo jiwe, unaenda kutambuliwa kwa majina mengine.
Amen.
Unaenda kujitambua kwa majina mengine. Kama walikuwa wamekuita wa kushindwa, watakuita mshindi. Na hata wewe utaitika useme kweli mimi ni mshindi.
Amen. Amen.
Maana aliyeufufua na uzima amefufua mambo yangu ambaye ilikuwa imekufa ikafanya nikadharauliwa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Nataka nikutangazie kutoka haya madhabahu ya kwamba usiwachukie wenye walikuwa wamecheka ya kwamba mambo yako imekufa. Usiwaonee vibaya. Hao ndio mashabiki wa kupeleka injili ya kwamba huyu wako na aliye ufufuo na uzima.
Amen.
Wanaenda kutangaza injili ya Kristo Yesu ya kwamba yeye ni ufufuo na uzima.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya.
Amen.
Hata mtu anakuambia atafunga kipawa chako, hawezi funga ikiwa aliye ufufuo na uzima ako ndani yako, atapitia moto. Haleluya.
Amen.
Mambo ya kutisha tisho, mambo ya kuogofiwa hofiwa, kuanzia leo ikuondokee kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jina libarikiwe.
Amen.
Jina libarikiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lazima kuanzia leo usikose kukumbuka ya kwamba aliye ndani yako ambaye ni Kristo Yesu ni ufufuo na uzima wa maisha yako.
Amen.
Hata ukifa sio kufa, umebadilisha, umetoka maisha yako umeingia maisha mengine. Sikia vile nasema, nataka uelewe hapo vizuri. Haleluya.
Amen.
Yesu akajibu. Haleluya.
Amen.
Yesu akamwambia mimi Yesu akamwambia mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Haleluya.
Amen.
Yeye aniaminie mimi ajapokufa atafanya nini? Atakuwa anaishi.
Amen.
Ajapokuwa, na kiweze, unasikiaje hiyo statement? Ajapokufa atakuwa anafanya nini?
Anaishi.
Anaishi. Kwa hivyo iko kifo hapo?
Hapana.
Iko kifo hapo?
Hapana.
Iko kifo hapo?
Hapana.
Ajapokufa kwa ile lugha ya mwanadamu, lakini kwa lugha ya Mungu atakuwa anaishi.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Haleluya! Kwa lugha ya Mungu, ujapokufa utakuwa unaishi mbele za Bwana.
Amen.
Utakuwa unaishi mbele za Bwana, na matendo yako mazuri itakuwa inamshangilia Mungu, itakuwa inakufuata ikimshangilia Mungu.
Amen. Amen. Amen.
Kwa hiyo nawashauri kuanzia leo, ishi ukifanya matendo mazuri, ili huyu aliyefufua na uzima aendelee kufurahia kukaa na wewe ndani yako.
Amen.
Ajapokufa atakuwa anaishi, atakuwa anaishi.
Amen.
Kwa hivyo kifo iko hapo, hata ina hapo hapo kwa hiyo statement iko kifo hapo.
Hakuna. Hapana.
Hata ukiangalia vizuri itaanza kuwa hata kama pasia hii yenye hakuna, hii hakuna.
Hakuna.
Ajapokufa atakuwa anaishi. Haleluya. Jina libarikiwe.
Amen.
Haleluya. Kwa hivyo kifo iko kitu hapo. Iko acha waogope kifo kama kabisa kabisa uko umehakikisha uko na Kristo Yesu ndani yako. Iko acha.
Hapana.
Iko acha.
Hapana.
Jina libarikiwe. Hakuna acha. Haleluya.
Amen.
Uko ila kwa hivyo. Jina libarikiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jina libarikiwe. Haleluya.
Amen.
Na kwa mambo yote ya kawaida Ijapokuwa umeona kabisa wameua biashara yako, ukiwa na ule ambaye ni ufufuo na uzima, vitafufuliwa kwa njia nyingine.
Amen.
Vitafufuliwa kwa njia nyingine.
Amen.
Vitafufuliwa kwa njia nyingine.
Amen.
Maana neno la Mungu katika Korintho wa kwanza 10:13 inasema ya kwamba Mungu kwa kila jaribu ambayo unapitia, Mungu atatengeneza mlango.
Amen.
Mungu atatengeneza mlango wa kufufua hiyo biashara tena katika jina la Yesu.
Amen. Amen. Amen.
Haujawahi unaona mtu anafutwa kazi, lakini kumbe sasa ndiye alifutwa aende kuachiliwa kazi nzuri na ya mshahara mkubwa.
Amen.
Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu.
Amen.
Pokea neema hiyo kwa jina la Yesu. Saa hiyo watafikiria ndio wamekuua. Saa hiyo watafikiria wameua maono yako. Saa hiyo watafikiria wameua ng'ombe yako, wameua mbuzi yako, wameua ama wameiba. Kumbe ndio sasa utaishi ukiwa tajiri ya hiyo vyenye walikunyang'anya.
Amen.
Maana Mungu atakusitizia awaonyeshe ya kwamba hakuna kitu wamefanya. Maana aliyefufua na uzima hawezi wacha chochote ionekane umepungukiwa. Hata wacha kupungukiwa katika maisha yako kwa jina la Yesu. Ushauri wangu ni kwamba wewe usimame kitete na neno la Mungu, uache fitina mingi, uache rukaruka mingi, uache wasiwasi mingi, uache utakutaku mingi. Umind your business. Umind your business with your God. Hallelujah.
Amen.
Na uwe na kichuki kwa macho yako, na uwe na kichuki kwa mdomo wako. Usiongee kila kitu, na usione kila kitu, na usithamini kila kitu, na usiamini kila kitu. Na usiamini kila rafiki. Maana kuna mwingine alikwambia, togende togende. Ayo Yesu ngaka. Oh, na kimao tena. Mwa Yesu ngaka. Mwa Yesu ngaka. Nalo chengo na wena usuma ujo mwa Yesu ngaka. Mwa Yesu ngaka. Sema ishindwe kwa jina la Yesu.
Ishindwe katika jina la Yesu.
Haleluya.
Amen.
Sina ibarikiwe. Kwa hiyo lazima ukae chonjo. Haleluya.
Amen.
Kuna mhubiri mmoja alituhubiria mwaka wa 1994, siwezi sahau. Haleluya.
Amen.
Na alitufundisha vizuri sana. Nimepitia kwa mikono ya watumishi nakwambia. Jina barikiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jina barikiwe. Huyo mtumishi alituambia hivi. Wewe kama umeokoka ni kama mwanamke amepata mimba. Lazima utunze mimba yako.
Amen.
Na ukisahau ya kwamba wewe uende kukaa na watu wenye hawana mimba, wataharibu hiyo mimba. Watarukaruka wagonge itoke. Kwa hiyo utatembea na watu wenye wako mimba kama wewe. Yakitema mate huko na wao wanatema huko. Haleluya.
Amen.
Akitafuna kabisa na wao na mnasaidiana kutafuna. Na mtafika salama. Pigia Bwana Yesu makofi. Haleluya.
Amen.
Kitu ile wokovu hawajajua ni hiyo. Uliona vile Roho wa Mungu alisema kwa mlima, kuna watu wamehangaika, vipawa imeisha, maana kanisani hako uko na iwe iwe shangwe na iwe iwe shangwe. Makofi ya juu, makofi ya chini. Lakini wiki kuanzia Monday mpaka Jumamosi ebikaro byaye n'abanyabibe bali na barabu amang'ana bagokwana mambo yale wanaongea ni fitina, masengenyo, udaku, uchawi, siasa, abaseru nkoro kidogo mnaona wochiko chacha kaigure Robioke utakuwa na nguvu. Bono Jumapili kare ikire na Jumapili ikalaki. Ikalaki. Na aro yonde kanya kanya na estara ko le story eri. Gaki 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 ai kai. Sema shindwe kwa jina la Yesu.
Ishindwe katika jina la Yesu.
Bono ne kanisa yote muno omonto anya komaeri ngomonto ochire.
Ukane ngitiere kanisa. Haleluya.
Amen.
Kuanzia leo ujue ya kwamba uko na aliye ufufuo na uzima. Ukae na watu wenye wanamwabudu Mungu katika roho na kweli. Ili kila siku naongezewa nguvu. Ili kila siku naongezewa nguvu. Ili kila siku naongezewa upako. Kufika Sunday unakuwa na nguvu kuliko Sunday ile ilipita. Igamwe wetu. Abagusia mwe wetu. Abantu mbarenga ngorane ligambara. Omaete manye ngara yache chobwate. Eh? Jina libarikiwe.
Amen.
Egasi ekorete ngokora. Namate anya moja mwana biashara. Ngaba ndiye tiko ni chimboli kwera ndekanyenya. Oye, aiga Magonga.
Mungu.
Gesera ni chire ya Magonga. Arawa ananichezea hapa. Eh? Jina libarikiwe. Yonole tayari. Haleluya.
Amen.
Jina libarikiwe. Kwa hiyo 26 inasema, naye kila aishie na kuniamini hatakufa kabisa hata milele. Na kiwe this statement hii.
Amen.
Kila aishie akiniamini. Eke usika yake. Yaani kila omenye togenda konyegena tagokumire. Hatakufa milele. Hatakufa kabisa. Na kiwe tamangana. Eh? Mbaye sababu kama si Biblia. Eno kwekera mmenye tumwe wakati Enoch aliisha kiamini Mungu. Na ketele na wetera sawa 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 wetera. Iga kolete ki. Baade mamanyeti. Mbale kama manyete. Bango tika bara kora nikera ki. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jina libarikiwe. Haleluya. Kila mwenye ataishi akimwamini Mungu. Haleluya. Hapo hakuna kifo.
Amen.
Gendorora bantekere bakora. Wale ambao wameishi wakimwamini Mungu. Ngutabale kintayo.
Haya.
Engundire.
Haya.
Nakuruma kerorange.
Haya.
Lakini Haleluya. Jina la libarikiwe.
Amen. Amen.
Haleluya. Bolio mino atoka no ana kionole. Yaani paka utora ibo naki. Wewe jirole biashara ni jirole kana ndo. Ndole kama. Haleluya.
Amen.
Jina la libarikiwe. Haleluya. Ninapenda sana hii. Haleluya.
Amen.
Napenda sana hii. Naye kila aishie na kuniamini hatakufa kabisa hata milele.
Amen.
Pokea neema ya kuishia wokovu. Pokea neema ya kuishia ukimwamini Yesu. Maana hiyo ufufuo itakuwa life ndani yako. Hiyo ufufuo itakuwa hai ndani yako. Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Itakuwa hai ndani yako.
Amen.
Wacha nikuongeze kitu kingine. Na haleluya.
Amen.
Ukiishi hivyo na ulale hivyo, kaburi yako hii wajinga hawatakaribia. Si mnajua ni gani hao? Hao wajinga hawatafanya nini?
Hawatakaribia.
Kuna wajinga wengine hapa ama walibaki nyumbani? Wapo? Wapo?
Ah, wako.
Hiyo madawa yao haina kazi. Hata waitie kwa mtoni ama kwa gucha, wataona moto inawaka.
Amen.
Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Na kama unataka kujua ni ukweli, ile mifupa ya Elisha wakati mtu alikufa akatupwa kwa hiyo kaburi. Hiyo mtu alikuwa amekufa akatupa mwili. Mwili ikagusana na mafupa ya Elisha. Hiyo mtu si alifufuka?
Yeah.
Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Hata nywele yako hakuna mwenye atachezea. Jina barikiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Hakuna mwenye atachezea. Maana wewe ambao utaishia ukimwamini Yesu, hakuna kifo kwako.
Wewe tu ni kufanyia transfiguration. Yaani unatoka utukufu huu unaenda utukufu mwingine.
Amen.
Boneka rukurusia ngo weke ngao iko ngabona wakule. Akatenda kwa nyarega. Eh? Eh? Jina libarikiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kama iwete hiyo. Jina libarikiwe. Wacha nikwambie. Kuna kitu mama yetu alituambia akiwa hai, tulishtuka sana. Wakati alikuwa amesirai. Na wakanipigia simu nikiwa Eldoret. Na vile nilikuwa napenda mama yangu. Kwa napenda mama yangu sana. Sana sana sana. Sidhani hata kama kuna mtoto alikuwa anapenda mama yangu kama mimi. Si nilikuwa first born. Kwa nampenda sana. Najua vile niliambia Mungu. Ate mama sijui kaambia msimpeleke mochari. Ngoja kidogo. Nikaweka magoti chini nikaambia Mungu, hata kama ulikuwa unachukua mama yangu, lakini kwa sababu yeye ni rafiki yangu, umeweka hai mpaka tuonane na yeye ndio muite. Tuongee na yeye mundu kumundu ndio muite.
Umuite.
Na ndio Mungu alifanya. Saa hiyo hiyo vile walienda kuimba hivi, mama alifufuka. Ndiye akawaambia mahali alikuwa, hata alikuwa anataka kukatalia huko. Alitupea ushuhuda. Alipelekwa mahali patakatifu, watu wanaimba, amevalishwa manguo tayari, wanaimba, wanaimba, wanasifu, wanasifu. Na mahali alipitia, alikanyaga pesa kama takataka. Pesa ilikuwa inajaa, lakini anakanyaga kama takataka. Si mtu unapendaga pesa. Anya ndiria atanchete Yesu kobua chibesa. Igo bono abanto mwanchete chibesa mono mochunge sana. Nabo gochi goikara aro ase kobori chibesa na setani akoire gochia aria togenda ase ogenda kwenda. Sema heshima.
Heshima.
Akakanyaga pesa hivyo manoti manoti, akaingia huko. Sasa akaanza kusifu, watu wanasifu vizuri. Hey, malaika wanasifu, wale wamevaa manguo nyeupe, wanasifu, wanasifu. Kidogo akakuja, akakuta malaika anakuja anamwambia, kuja. Ni nini? Bado wanakuhitaji. Sitaki, sitaki. Ah, ah. Sio wewe, wanakuhitaji. Haleluya. Alishindwa kuambia malaika wanakuhitaji. Rudi kwanza. Rudi kwanza. Jina libarikiwe. Haleluya.
Amen.
Jina libarikiwe.
Amen.
Imani yako itafanya mtu afufuke.
Amen.
Imani ya wale wajane wenye Dorcas alikuwa anashonea manguo ilifanya Dorcas akafufuliwa na Mungu.
Amen.
Lakini maiwete ule. Eh? Omondi gora ile. Chisaji chire chia opagete. Ikoye rusogene. Haleluya.
Amen.
Jina libarikiwe. Haleluya.
Amen.
Eh? Mwaigure hiyo. Jina libarikiwe. Kwa hivyo mtu asikutishie na chochote. Asikutishie na kifo, asikutishie na madawa manini. Hakuna kitu. Wewe maintain aliyeufufua na uzima ndani yako.
Amen.
Vile anakuambia fanya hivyo. Akikwambia pangusa kichwa, pangusa kichwa. Akisema chuna sikio, chuna sikio. Akikwambia kaa chini, kaa. Akikwambia simama, usiulize maswali. Bila niambia enda miguu kwa Kisii kwa miguu, sikuuliza maswali. Na sio naona. Lakini kama ningekataa, angekuwa na mimi.
Hapana.
Haleluya!
Amen.
Pokea neema ya kutii. Aliye ufufuo na uzima anaendelea kufufua kile chenye waliua na wakapiga muhuri ya kwamba wameua. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Wacha mimi nakwambia kitu moja. Kama unafikiria ni mchezo. Na nakwambia kitu ile imefanyika live. Na watu hawana. Haleluya. Yale madhabahu Mungu aliweka kwa mlima Sameta. Wacha Mungu atukuzwe kwa sababu ya hiyo madhabahu. Siku moja tukafanya kama mchezo, kaambia mama yangu simkuja na dada yangu huko. Nikawa nawaambia tu kama mchezo, mkuje tu. Ilikuwa hata haijasimentiwa chini. Basi wakakuja. Wakakuja mpaka kwa mlima pale. Mama yangu akafika. Na dada yangu. Hata hawakulala, walikuwa hapo tu. Tukaombaomba hapo, tukaombaomba hapo, Roho wa Mungu akatembea. Unajua dada yangu alikuwa amefungwa mpaka miaka imeenda. Si mnajua?
Ni wangapi wanajua? Eh? Si ndio? Alikuwa amefungwa. Unajua hata mimi kama mtumishi nilishindwa kuamini, lakini ilibidi niamini. Roho wa Mungu akasema, huyu dada yako vile amepanga kuenda college. Ilikuwa inashindikana shindikana ya Bible College Nyang'ori. Ilikuwa inashindikana shindikana. Anasema Mungu amefungua, ataenda college na akitoka college ataolewa. Unajua tukashangaa. Roho wa Mungu akasema tu. Na tukaachia hapo, sisi tukaendelea, hata hatukumwambia, sisi tukakaa tu, ai wewe shaka, tukaombaomba wakaenda. Na vile alienda Nyang'ori miaka 3 kutoka Nyang'ori. Ni mlikuja harusi kweli nyinyi? Mmoja harusi ya. Tukaje? Harusi kubwa. Harusi kubwa ilifanyika. Shamba likiwa. Tukabeba ng'ombe, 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 ng'ombe. Ng'ombe, ng'ombe, kana ile kawaambia, chukua, mimi sichukui hata moja nyinyi. Wewe huyu ana si mlikuwa chukua mbili hiyo. Hiyo yangu nimekupea. Haleluya! Pigia Bwana Yesu makofi.
Amen.
Unaona? Haleluya!
Amen.
Hiyo ndiyo kazi ya aliyeufufuo na uzima atafanya. Hata kama mtoto wako alifunga mpaka ukaona kweli walijaribu wakafunga, mpaka hata siku hizi uombei, unasema hii kweli walimfikia. Hakuna kitu wamemfikia. Aliyefufua na uzima atafanya, atafufua, atafufua, atafufua kwa jina la Yesu.
Amen. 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 Amen.
Neno moja naomba ni kwamba usiwachukie maadui. Hao wengi ni wa kukusukuma kwa baraka zako. Hao wengi ni wa kukuchochea ili utafute Mungu vizuri. Hao wengi ni wa kukuchochea uweke bidii kutafuta Mungu. Sasa kwa Biblia, Penina alifanya makosa? Penina hakufanya makosa. Ni wangapi anasema Penina alifanya makosa? Eh? Ni wangapi anasema Penina hakufanya makosa? Eh? Hakufanya. Kama unasema Penina hakufanya makosa, inua mkono. Sasa unaona hata mnachanganyikiwa hamjui. Haleluya. Penina alifanya vizuri sana kwa kumdhihaki Hana, kwa kumchongelea Hana, kwa kumhuzunisha Hana. Alikuwa anamsukuma aingie maombi, atafute Mungu wa kweli, na alipotafuta Mungu wa kweli aliyemfufua na uzima, alifufua kitasa akaanza kuzaa na akapata Samueli.
Amen. Amen.
Nki kibono gote naye uchuachi obwo bwate pesa nane wacha tu maete gokorie nago kumisa kibona kwangera ring'ana ria mwana kometi omotu wate koro omotu aya. Najua mimi nasikia wengine mnadharau. Najua mimi nasikia, najua mimi nasikia kwa roho. Kuna watu wanasema hiyo ni nini sasa, hiyo ni nini? Wewe shika hiyo neno. Shika huyo aliyefufua na uzima. Na hakuna kitu itatishia maisha yako wala ndoa yako wala uzao wa tumbo lako, hata wala wazazi wako kama wako, utawabebea imani.
Yes.
Wao utabebea imani. Aliyefufua na uzima, kuna kitu atawafanyia na watamtambua kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Wewe mahali ulipo, hakikisha umetenda mema. Kazi ingine achia Mungu. Hakikisha umebariki watu. Kazi ingine achia nani?
Mungu.
Haleluya.
Amen.
Jina libarikiwe. Jina libarikiwe. Haleluya. Nataka tuende Luka. Luka 24 1 mpaka 8. Soma 1 mpaka 8. Nataka nimalizie hapo.
Ring'ana rina rigoteba okoboka kwa Yeso.
Amen.
Eyemo egoteba, korende rituko rie ritang'ani ria ejuma, Kobogokiamoka, abakungu baria bakagenda ase oboina, bakaira amanukato aria ayabegete aya babegete ang'e. Ibere, bakanyora rigena riria riatigerigwe korwa ase oboina. Isato, korende ekero basoa tibanyora omobere bw'Omonene Yeso.
Amen.
Inye, ekero baichanete ase aya, rora abanto babere bagatenena. Ekero baichanete ase aya, rora abanto babere bagatenena ang'e ase bare, beboetie chianga chikomekameka. Isano, abakungu baria bagasogwa n'omondoko, bagatung'ama inse. Abanto baria bakabatebia, "Nase ki mokorigia oyore moyo ase ebitondo?"
Haleluya!
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Hiyo ndio mimi nataka usikie. Kwa nini mnatafuta aliyekufa, aliye hai katika waliyekufa? Na nane nasemaje? Umefika ngapi?
Nimemaliza 5.
Endelea, endelea, endelea mpaka 8.
6, inyora buna abatebeti
Amen.
ekero arenge Galili. 7, ng'a nemogwenerete Omwana o Mwanyabanto aboke abekwe ase amaboko abanto abanyene ebibe na kobambwa, ase rituko ria gatato naboke. 8, bakainyora amang'ana aye. Amen.
Amen. Jina libarikiwe. Wacha nisome Kinyamorero. Jesus has risen. On the first day of the week, very early in the morning, the woman took the spices they had prepared and went to the tomb. They found the stone rolled away from the tomb. But when they entered, they did not find the body of the Lord Jesus. While they were wondering about this, suddenly two men in clothes that gleamed like lightning stood beside them. In their fright, the woman bowed down with their faces to the ground. But the man said to them, "Why do you look for the living among the dead? Hallelujah.
Amen.
He is not here. He has risen. Remember how he told you while he was still with you in Galilee. The Son of Man must be delivered over to the hands of the sinners, be crucified, and on the third day be raised again. Then they remembered his words." Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Kiswahili inasema hata siku ya kwanza ya juma ilipoanza kupambazuka, walikwenda kaburini wakiyaleta manukato waliyoweka tayari. Wakalikuta lile jiwe limeviringishwa mbali na kaburi. Wakaingia wasione mwili wa Bwana Yesu. Ikawa walipokuwa wakifadhaika kwa ajili ya neno hilo, tazama, watu wawili walisimama karibu nao, wamevaa nguo za kumetameta. Nao walipoingia na hofu na kuinama kifudifudi hata nchi, hao waliwaambia, "Kwa nini mnatafuta aliye hai katika wafu? Hayupo hapa, amefufuka. Kumbukeni alivyosema nanyi alipokuwa akaliko Galilaya, akisema, imempasa mwana wa Adamu kutiwa mikononi mwa wenye dhambi na kusulubiwa na kufufuka siku ya tatu. Wakayakumbuka maneno yale. Bwana abariki andiko lake. Haleluya.
Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Hawa kina Mariamu walikuwa wamejiandaa waende kupaka mafuta maiti. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Kuna watu wamejiandaa kwenda kupaka mafuta maiti yako, watakuta ilifufuka kitambo. Kuna watu wameisaongea wakasema ule sasa ameisha, ile magonjwa itamwacha, ile magonjwa itamuua, ile magonjwa itamfanya kipofu, ile magonjwa hatatoboa. Yesu anasema wataenda kutafuta wakute uko hai.
Amen.
Wataenda kutafuta kwa mochari, hata waende msafara wako wakute kumbe umepona. Wataenda kutengeneza njia ya kupeleka maiti yako nyumbani, wakute kumbe ulipona. Wengine wataanza kuchangisha pesa ya matanga, wakute kumbe ulifufuka, kumbe uko hai. Haleluya! Maana huyu aliye ndani yako alishinda hiyo. Jina Bwana libarikiwe. Yeye ni ufufuo na uzima aliye ndani yako. Haleluya! Yale yote wamekupangia na wakakamilisha na wakasema hata tumekamaliza. Wacha mimi nakwambia hakuna kitu wamefanya. Kama kweli kabisa uko na aliye ufufuo na uzima, lazima utainuliwa tena, lazima utasimama tena, lazima watoto wako watasimama tena, lazima ndoa yako itasimama tena, lazima biashara yako itasimama tena. Jina la Bwana libarikiwe, jina la Bwana libarikiwe. Kuna watu marafiki yako hata tayari wamejiandaa ya kwamba hii madeni yako naye wametafuta pesa wachukue shamba yako, hawatachukua. Aliye ufufuo na uzima anaenda kukupea pesa kwa njia nyingine, hautauza hiyo shamba. Yes, yes, yes. Kuna watu wamejua sasa umefika mwisho, sasa wanakungojea huko. Kwa hiyo ukuta wanafikiria hutapenya, Mungu anaenda kutengeneza mlango hapo. Mungu anaenda kutengeneza mlango hapo na unaenda kupitia hapo. Wacha mimi nakwambia ukweli wa neno la Mungu. Wacha mimi nakwambia ukweli wa maisha yangu, na usikize vizuri. Ufanya nini? Na mke wangu ni mshuhuda hapo hapo. Wakati Mungu aliniita, kaniambia, mtumishi wangu Michael, resign hii kazi uende Kisii. Na sasa hivi watoto wangu wengine walikuwa hawajamaliza. Nikang'ang'ana naye sana mpaka nikakubali. Nikachukua kalamu na karatasi, nikaandika barua. Na sasa hiyo nimekuwa mkubwa, nimekuwa promoted. Nasimamia distributors wawili. Nasimamia distributors wawili. Nasimamia town kama Ogembo, Itumbe mpaka Muonga. Haleluya. Tunabarikiwa. Mimi ndio na manage kila vitu ya kampuni viko hapo. Mafridges nini kila kitu. Haleluya. Na hao watu wakati wanataka soda, mimi ndio nabeba pesa naenda nalipa, wanaletewa soda. Checks nachukua, zingine cash. Na wakati huo tulikuwa tunafanya tunapewa target. Ukiattain target kuanzia 80% unapewa mshahara mwingine. Na nilikuwa nikipata mshahara mwingine kila mara, kwa sababu nilikuwa mwaminifu kwa fungu la kumi. Haleluya. Nikaandika barua. Managing director akakataa, maana alikuwa amenipenda sana. Kuna market nilipelekwa, nika grow hiyo market from 40% to 120%. Na ile mbinu nilitumia ni Mungu alinipea. Mpaka akaita mkutano, nikalecture, watu wamesoma wa Meru.
Wamesoma, walikuwa general sales manager. Nikawa lecture watu wa university wako na madegree, masters, whatever. Vile nilifanya nika-attain hiyo sales mpaka wakaandika notes chini. Kwa hiyo nilikuwa kwa roho ya managing director na nikaresign nikiwa hapo. Alikuwa na uchungu, akataka kukataa. Nikamwambia ni Mungu naenda kutumikia, na sitaki nilete uongo, sitaki unisukume, sitaki unisukume mpaka naweza tumia uongo niseme mimi ni mgonjwa, sasa sitaki kazi. Unilipe inaitwa nini? Najua wakati nimekuwa mgonjwa nalipwa arrears nyingine. Haleluya.
Amen.
Tunabarikiwa. Kwa hivyo akarecommend. Kafanya miezi 3 ile najua naandika miezi 3 mbele. Nikamaliza. Wacha mimi nakwambia sasa mahali mtihani iko. Haleluya.
Amen.
Na saa hiyo niko na madeni ya benki ngapi? Benki ngapi?
Tatu.
Mpaka watu wa Kikuyu kwa Wajaluo kwa Wakalenjin wakakuja mpaka kwangu, wakakuja ati ulifanya nini? Wakaniambia saa hiyo utauza pikapu yako kwa sababu utafilisika, utuambie tununue. Nasikia? Mimi nataka niwaambie kitu live. Ushuhuda live. Na saa ile utauza pikipiki, ile pikipiki yangu, utuambie wasikukule pesa, maana tunajua utauza. Wakati utauza hizi ploti zako utuambie, maana tunajua utauza. Na ukibahatika sana utauza plot, uuze pickup, ubaki na pikipiki ukifanya boda boda. Unasikia? Unasikia? Ni kweli ama ni uongo? Ni kweli? Ni ukweli? Haleluya.
Amen.
Jina barikiwe.
Amen.
Jina la barikiwe. Mungu ni nani? Mungu ni Mungu. Mungu ni nani? Ukisikia sauti yake, yeye ni ufufuo. Walikuwa wameua pikipiki yangu, walikuwa wameua pikapu yangu, walikuwa wameua shamba yangu. Haleluya.
Amen.
Jina libarikiwe. Haleluya. Gari iliongezeka ama haikuongezeka? Shamba imeongezeka kwa mlima ama haijaongezeka? Sasa nini? Mkinendo kwa waera. Michael ndio huyu hapa. Ukuje nikueleze. Haleluya.
Amen.
Hiyo neema yenye imenileta umbali huu, ukiipokea na uitunze, watu watakutoroka. Nilikutana na mwingine kwa supermarket, alikuwa ndio my immediate boss, lakini alikuwa mzuri sana. Namwambia nisindikiza, ananisindikiza na pick up ya kampuni mpaka kama mdosi, maana alikuwa kijana kwangu, mimi nilikuwa na msidi umri, na mimi ndio niliwafundisha kazi. Najua vile sikusoma sana. Sasa nilikuwa nafundisha na kufundisha kazi, alafu nakuwa mkubwa yangu maana ya makaratasi, si ndio? Lakini mimi sikuwa na kinyongo, nilikuwa nawapenda na kuwaombea pia. Haleluya. Mpaka alichukua simu yake akanipiga tukiwa na yeye, akatumia wale wafanyikazi. Ndio huyu mwenye tulikuwa tumesema ameangamia, ndio huyu sasa. Katoa macho namna hii. Pigia Bwana Yesu makofi. Huyo huyo Mungu ndio Mungu wa madhabahu. Pokea neno lake, msimame nalo. Mutaenda mbali, mupende msipende. Mutaenda mbali, wapende wasipende. Waweke madawa wasiweke, utaendelea. Waoe wasioe, utaendelea. Watukane wasitukane, utaendelea. Wakudharau wakuheshimu, utaendelea. Kiki wana wapi? What is this? Kiki wana yako chalo mwana ulia iradi si kiki. Maneno yao ni bure. Maneno ya wale wafanyikazi tulifanya nao kazi ya kwamba nitakuja kuendesha bodaboda iko wapi? Hii bodaboda isio. Pigia Bwana Yesu makofi.
Ndivyo Mungu anafanya. God is not a respect of persons. Yeye ana respect neno lake lenye umeshika.
Amen.
No baga tsini ni muno omena lazima akoimokereriwe.
Amen.
No wote bwatikie nyore mente kabira gete okoenda iyo goika akoimokereriwe. Ngwanya kona. Jina lake libarikiwe. Ni wewe umwamini aliyeufufua nao. Haleluya. Mariamu walienda wakajua sasa ni kwenda kupaka. Haleluya. Kuna watu waliandaa pesa wanunue shamba yao. Maana walikuwa wanatarajia ni nini? Jina libarikiwe. Ile kitu si kuteleza. Haleluya. Na wewe najua hiyo ni mafundisho tosha. Mbali kama wako legasi. Wali legasi. Eh? Eh. Yule baba, nimetaya. Wakati unatoka kazi, wakati nilitoka kazi, kuna mtu alinishauri akaniambia, kwa sababu kuna benki tatu nalipa, benki za kawaida mbili na ile, si unajua ile cooperative ile ya yenu, si ndio? Nilikuwa na layers. Mtu mmoja akaniadvise akaniambia, Michael Nyandieka, tunakupenda sana. Sasa ile kitu utafanya, tunajua wewe unapenda kutoa fungu la kumi. Akaniambia, wewe ile kitu utafanya, lipa madeni kwanza, ile pesa inabaki ndio utolee fungu la kumi. Hiyo advice ilikuwa mzuri?
Hapana.
Eh? Washindwe sana kwa jina, si ndio? Haleluya.
Amen.
Sio wao washindwe, hiyo roho yenye ilikuwa ndani yao ishindwe. Nikawaambia, kulingana na vile najua Mungu wangu, ile pesa yote yenye nitapata nitatolea fungu la kumi kwanza. Nikishatolea fungu la kumi, ndio sasa nilipe madeni.
Amen.
Na nilipigia pastor wangu, na ndio bishop wangu sasa. Kampigia akamwambia pesa ile karibu Na vile itatoka kaa chonjo.
itoke.
Mimi nikupea ya fungu la Tunabarikiwa.
kumi.
Haleluya. Ilikuja miongo, ilikuja mara mbili. Kuna ingine ile inakuja pesa, ilikuja pesa mbili. Ile ilikuja fungu yake na ile ikakuja fungu yake. Basi nikamalizana na Mungu na nikamalizana na madeni, na hiyo pesa haijaiisha mpaka saa hii. Pigia Bwana Yesu makofi.
Amen.
Lakini kama ningeteleza ati nilipe madeni ndio nitoe nini? Sio ni uongo. Hiyo ni Anania na Safira. Hiyo ningekuwa nimesafiri kitambo. Haleluya. Pokea hiyo neema yenye inatembea kwa madhabahu haya. Neema ya kutunza maisha yako ya duniani na kutunza uzima wako usije ukapotea. Jina Bwana libarikiwe. Jina Bwana libarikiwe. Kwa hiyo kuanzia leo jua hivyo. Kuna watu tayari wamejiandaa wachukue nafasi yako. Kuna watu tayari wamejiandaa na wametangaza ya kwamba ule hatainuka. Hata wakiona ukiinuka wanaomba ya kwamba uanguke vile walisema. Wako na roho ya Yona. Yona wakati alitumwa na Mungu si alitoroka? Na wakati alipeleka injili wakaokoka si alikasirika? Kama alikuwa kweli alikuwa na roho wa Mungu, kwa nini alikasirika? Haleluya. Kuna watu wanataka ile kitu wamekitabiria kibaya ifanyike ndio wajifanye hodari kwa shida yako. Sema ishindwe.
Ishindwe.
Safari hii watatambua Mungu wako. Safari hii ukisimama vizuri na neno lenye linatoka kwa haya madhabahu, watajua Yesu ni ufufuo na uzima katika maisha yako. Haleluya.
Amen.
Umeelewa hapo vizuri? Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Tuteremke hapo kidogo, karibu na maliza. Teremka hapo kidogo. Haleluya.
Amen.
Kuna statement inamalizia hapo. Jina la Bwana libarikiwe. Nao walipoingia na hofu na kuinama kifudifudi, Hata nchi. Hao walimwambia, kwa nini mnamtafuta aliye hai katika wafu? Haleluya!
Amen.
Haleluya!
Amen.
Kuna watu malaika wa Mungu anaenda kuwauliza, kwa nini mnatafuta Agnes kwa wagonjwa na yeye ashapona?
Amen.
Kwa nini mnatafuta Grace kwa waliyekufa na yeye ako hai? Jina libarikiwe. Kwa nini mnaandika abarogi abantu yabana makorika erieta ry'omuntu mwana ocharuki nekaramu embariri ng'akwe? Haleluya!
Amen.
Kwa nini mnamtafuta kwa mauti na yeye ako hai? Haleluya!
Amen.
Bwana iwe. Haleluya! Na barika mara 7, mara 70, aliyefufua na uzima akiwa ndani yako ni kazi bure.
Amen.
Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Hata ile majina yenye inapakana na wewe inawauliza, kwa nini mnaandika huyu aliye hai katika sisi wafu? Jina libarikiwe. Bwana libarikiwe. Haleluya. Jina libarikiwe. Kama unataka wale maadui wajue kuna Mungu wako, wewe wasamehe, tafuta nani? Aliye uhai, aliye uzima, aliyeufufua na uzima. Haleluya.
Amen.
Kuna neno moja nataka nikufundishe hapo. Hayupo hapa, amefufuka. Haya, kumbukeni alivyosema nanyi alipokuwa angali nasi. Haleluya.
Amen.
Uko hapa? Uko hapa? Ni wangapi wako hapa? Haleluya. Bona yo koigwe enchara naende mambia okwaria oboro na amabere mpaka asokera chimioro na kimanore. Are you serious? Nomanyete nkwanywa rikairo sana, na inche omanyete tindamanya mang'ana aya. Inche na amache na avocado. Eh? Nero Blue Band. Bono onya kogechera otu omogaka ogo nasareke komotu. Nabo ndasareke. Haleluya. Kulingana naye nabo ndasareke, lakini kulingana na Nyasaye niko right. Haleluya.
Amen.
Jina libarikiwe. Haleluya. Amefufuka vile alikuwa amewaambia. Wacha mimi nakwambia leo. Wacha mimi nakwambia leo Mkristo wewe. Abande wanamuraire. Haleluya. Mobasi korara. Chai. Tobasi ong'ama tena. Tindatore kabuya ekero omonto akorara. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Inga mkumbuke vile aliwaambia. Haleluya. Vile alikuwa amewaambia ya kwamba atakufa na atafufuka siku ya tatu.
Amen.
Kuanzia leo hivi, hii tarehe ya leo, haleluya.
Amen.
Tangazia watu ya kwamba kila chenye kilikufa kwako kitafufuka tena.
Amen.
Tangaza mambo ya ushindi kwa maisha yako. Tangaza mambo ya ushindi kwa watoto wako. Ndio Mungu akitimiza, watakumbuka vile uliwaambia.
Amen.
Naki bono mokari? Igo moigure? Igo moigure? Omoika yokonya kwenera tiga. Okwo nomoika Yesu ore ime yao, ufufuo na uzima. Batebi ng'a omwaka ogocha, nkogora nde egari na omogondo. Haleluya.
Amen.
Batebi omwaka ogocha. Haleluya. Jina Bwana libarikiwe. Omwaka ogocha, nkogora nkobare chiombe chi'egrade irenga? Chikoreta amabere amang'ururung'ururu. Eyemo gochia Kenya nkoonia 300,000. Egekoba kebe. Haleluya. Ndio ikitimia waseme alisema. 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 Naki bono mokare baba? Igo kwarara lazimisha gocha iga. Ewasire enchera. Obakamba omogaka gosoa kwanyara soire ekanisa. Aye. Shetani afanye nini? Ashindwe.
Ashindwe.
Yesu ainuliwe. Haleluya, barenge mora. Omanyete mongoki sana. Tata, tata gochia aye bono kwarure ne maate ekona maate ng'ai omorugi oye. Na, ke no ora baba. Eh?
Haleluya. Jina la barikiwe. Mupate kwa jina la Yesu. Ndio Bwana, mupokee kwa jina la Yesu. Waigure hivyo. Waigure. Noigwete aye igo. Eh? Igo mkoka mna msio chachaba. Pokea hiyo kwa jina la Yesu.
Amen.
Eh. Kwani kiko nini? Haleluya. Jina la libarikiwe. Haleluya. Haleluya. Otaka basomere gusi yabo. Munatebe aye. Namanyete siare ko so. Ebiasara abango bachire.
6 eyio egoteba, inyora buna abatebeti.
Inyora buna abatebeti, wasemera abanto bainyore buna kwabatebeti, ng'a notenenke. Haleluya, ng'a nogwene kabisa. Haleluya, ng'a bana bamba babatajiri kabisa. Haleluya, bainyore. Kwana amang'ana abanto bainyore. Tiga amang'ana gokwana amang'ana oboriri ng'a tokonyara. Ng'a tingoeti bore, obochingo obogoti bore. Ebi tigera abanto batabwati aria ufufuo ndani yao na uzima. Tigera chibuge. Nekie esabu ina yagosariria aye. Mogoikaransa ekebuya mpaka kiabandeka okagenda emanye gokwana ujinga bosa. Haleluya.
Amen.
Mpaka omwana okumiri ng'omobasi otaka. Haleluya.
Amen.
Maigure igo. Batebi basomera.
Inyora buna abatebetie.
Inyora buna abatebeti.
Ekero arenge aria Galili.
Ekero arenge aria Galili.
Ng'a
Aye. Ng'ana?
Ng'a nemogwenerete Omwana-o-mwanyabanto.
Ing'a nemogwenerete Omwana-o-mwanyabanto.
Abekwe ase amaboko 'abanto.
Abekwe ase amaboko.
Abanto abanyene ebibe.
Abanto abanyene ebibe.
Na kobambwa, na ase rituko ria gatato naboke.
Na kobambwa gose ki?
Na kobambwa.
Na kobambwa.
Na ase rituko ria gatato naboke.
Na ase rituko ria gatato naboke.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Tebia abanto ng'a nonya ngoetera obokong'u obo, rituko ndiro. Rituko ndiro. Morarende buya. Rituko ndiro. Morarende gotacha buya. Nonya konya kogenda iga. Rituko ndiro morarende kogende. We. Nonya abana bane bakonya gosaberera, nonya abana bane b'esukuru bisiekanya gotinda-tindia, rituko ndiro ororo. Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. Ai, ai. Bagusia abagaki nekeraki. Maigwete? Maigwete? He? Chamari. Haleluya. Chirabarikiwe. Nonya ngonya gokaba kabesa ya nkonya omwana oseri nkonya rogori yaborire ekende he rituko ndirororo.
Amen.
Rituko ndirororo esike eye ekoera pi. Rituko ndirororo ntange gosabasaba naende. Rituko ndirororo amadeni ntabeka amadeni nkobeka kogosesenia. Yaani ngoikia amadeni mae kobegoria obotajiri. Bono konya gotara korora omonto konya kwemiranera na amateni karabwate iga. Haleluya! Haleluya!
Amen.
Nabo moragose mwachire ebiasara. Nkobatigane bagende ebiasara bono na chinsa chiaikire mokogenda ebiasara. Kai. Haleluya. Chinabarikie. Igo moigwete. Amang'ana aria gokwana. Amang'ana aria yale lile neno Kristo Yesu alinena ndio ilikuja ikatimia. Maana yeye ni ufufuo na uzima. Vile uliye aliye ufufuo na uzima ambaye ni Kristo Yesu, yale maneno mazuri unatamka juu ya maisha yako ndio itatimia.
Amen.
Hakuaibikia kuangikwa msalabani. Usiaibikie shida yenye anapitia. Wewe ipitie na wakuone vile unaipitia, na uambie vile anapitia, sitakaa hapa. Kuna siku nitakuwa juu, kuna siku nitakuwa mapea anyaboko, kuna siku nitakuwa sawa sawa. Haleluya!
Amen.
Watoto wangu yale wanapitia hawatadumu hapo. Siku inakuja watakuwa wakubwa, sio wadogo. Watakuwa matajiri, sio masikini, ya kiroho na kimaisha. Do you understand?
Igo mwaigwa? Eh? Omonwe oyio obeke sellotape gose onache. Oibe gokwana ng'a bono gaki tinkonyara, bono gaki yango yane yanga gonsaboti bono achake ngwarie mori sindwa hiyo. Konya korama obio. Tiri koigwa ndagora? Eh? Gochika omwana arasi karanga nakwingi. Chibesa abwate abwate. Haleluya!
Amen.
Wewe mind your business with God. Mind your business with God. Haleluya!
Amen.
Wewe tamka mema na utapata mema kutoka kwa Mungu.
Amen.
Haleluya! Jina la barikiwe. Kuna mtumishi wa Mungu mmoja anataka nitoe ushuhuda yake. Ndio nilikwambia nimehubiriwa na wahubiri wengi sana. Nani wanajua Bishop Rai? Ule wa Mombasa. Ako mpaka saa hii Bishop Rai. Unamjua? Ule nimekuwa naye namna hii. Tunakaa naye benchi moja, hata hakuna kiketi siku hiyo. Benchi moja namna hii na Bishop Rai. Hivi. Tunakaa naye. Alikuwa akituambia. Na sasa hiyo tuko watu sijui 25. Na hapo gunia zimewekwa juu. Nani anajua ile gunia ya kuanika kahawa? Ile gunia ile irare yale. Ora akoro monde. Ile gunia ile ya makonge. Ndio ilikuwa imepita hiyo. Haleluya. Alikuwa anasema pale Mombasa, ninaenda kujenga kanisa with air conditioner, kanisa kubwa ya kuingia watu wengi, na itakuwa kanisa ya kimataifa. Na sasa hii hana hata nduru. Hata ukiangalia vizuri roho yake karibu aweke iraka. Ilikuwa juzi tu 94, 1994. Hiyo maono imetimia. Imetimia hiyo alisema. Imetimia ile. Na hiyo kanisa mahali alikuwa anahubiri. Hiyo yenye ilikuwa imewekwa magunia. Ukitaka kujua ni ukweli, ni wangapi mnajua Eldoret? Ukitoka Paul's Bakery, si ndio? Uteremke chini. Kabla utapiga ile kona uende Pakoni, Huruma na wapi na Rai. Kuna kanisa ya vioo iko hapo. Kuna kanisa ya vioo iko hapo. Bishop wake aliitwa kuwa na Bwana juzi. Bishop Ricardo. Tulikuwa hapo. Haleluya.
Amen.
Jina libarikiwe. Kwa hivyo aliye ufufuo na uzima, hakuna kitu yenye hatatenda. Ni wewe uanze kusema kuanzia dakika hii. Unasema na unakuwa na imani na matendo. Omong'ina oria gokoonia omena orarire mogoki bwango. Haleluya. Jina libarikiwe. Haleluya.
Amen.
Jina libarikiwe. Ase eng'encho omong'ina oria kong'oneria omena ararire tenena. Haleluya. Karibu. Haleluya. Eh? Jina libarikiwe. Kama vile alivyowaambia akisema, imempasa mwana wa Adamu, haleluya, kutiwa mikononi mwa wenye dhambi na kusulubiwa na kufufuka siku ya tatu. Ile point nataka ushike hapo. Hiyo shida yako lazima uipee muda kidogo sana ya kukaa. Lazima uipee muda kidogo, usipee muda mrefu. Alisema baada ya siku ngapi?
Tatu.
Atakuwa hai tena. Kuanzia leo zile shida napitia sitabirie, siambie zingine, siambie mwaka huu haitakamilika kabla hujaondoka wewe shida. Na wacha nkomonyerere ngotebi iga. Haleluya. Ni wangapi wanataka miujiza? Muujiza ni kuita shida ikukalie, ikulilize, Mungu akuje akusaidie. Akikusaidia wakati umepitia, saa zingine kwabunekire okogoro, saa zingine gwatirwe riso, lakini orwa okoro omobui, hiyo ndio inasemekana umetendewa muujiza.
Muujiza ni shida yenye ilikuwa kubwa sana, ikashinda wanadamu na shetani mwenyewe. Mungu akakuja akaishughulikia. Na hiyo shida haiwezi kuwa muujiza usipoivumilia, pasipo kulalamika, pasipo kunung'unika, pasipo kukata tamaa. Una understand? Igo moigwete, onacha insegere gose notegerere. Nimekuja chini ili usikize. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Ndipo Yesu akawaeleza ya kwamba nitakamatwa, nitawekwa mikononi mwa wenye dhambi, watanipiga piga, wataniangika, wataniaibisha, nitazikwa, lakini baada ya siku 3 nitafufuka na nitakuwa na utukufu mwingi.
Amen.
Kama wewe ni Mkristo unataka ushinde, lazima ukubali kupitia mtihani. Lazima ukubali maadui wakupepete.
Amen.
Lazima utakubali maadui wa kudharau. Lazima utakubali maadui wakupigapige. Ndio Mungu akikuja akusaidie. Hao hao wenye walikuwa wanakupiga watasema una Mungu mkuu.
Amen.
Watasema aliye ndani yako ndiye ufufuo na uzima. Danieli alikubali, hakujitetea kwa mfalme ingawa alikuwa rafiki yake, akanyamaza, akawekwa kwa tundu la simba. Simba hazikumula. Kesho yake Mungu wa Danieli aliinuliwa. Haleluya! Kuanzia leo usiogope shida yoyote, usiogope aibu yoyote. Hata wakufungie nyumba usiaibike. Kuna mlango Mungu atatengeneza na atajitukuza. Saa ile wanakufungia, waambie ya kwamba kwa muda usio mrefu nitakuwa kwa ploti yangu. Haleluya! Ile wakati wa kulaani na kuongeaongea mambo mabaya mabaya, kuanzia leo wacha. Kuanzia leo wacha. Yusufu ndugu zake walimuuza, hakunung'unika. Walimuuza Misri, hakulalamika, hakuwa na stress kuwalaani, yeye alikaa pale. Haleluya!
Amen.
Kila changamoto alipitia ilikuwa inamwelekeza kuwa prime minister kwa nchi ya kigeni. Unasikia?
Yes.
Do you understand? Haleluya!
Amen.
Kama wewe hautaki kupitia shida, wewe hutaki kufanyiwa muujiza, na wewe hutaki kuinuliwa na Mungu. Haleluya!
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Ndio naona watu wengi, watu wengi, ndio naona utoaji, naona utoaji, eh? Utoaji. Wacha hii ya kawaida. Kuna inaitwa sacrificial offering. Unasikia hiyo? Eh? Ekegusii naki tora ng'o kara translate Ekegusii mama. Matumishi. Sacrificial offering. Naki ekorokwa Ekegusii? Okorua ekeng'wanso. Okorua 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 ekeng'wanso, sacrificial giving.
ekeng'wanso. ekeng'wanso.
Haleluya.
Amen.
Hiyo yaani inakuumiza. Yaani hiyo ni majaribu umejipea mwenyewe. Kuliko ujaribiwe na shida zingine zingine, ndio sasa Mungu aweze upate kibali. Haleluya.
Amen.
Lakini wewe mwenyewe umekubali ujitese kwa sababu ya ekeng'wanso ekio. Haleluya.
Amen.
Hapo naye Mungu anatenda muujiza. Hapo naye Mungu atazuia majaribu mengine yote. Mnakutana kwa sacrificial giving. Kama vile mimi saa hii, ile kitu imeniokoa ni sacrificial giving. Nikwambie, sacrificial giving.
Hiyo ndiyo inafanya Mungu ananiangalia. Ndiyo inafanya ile Yesu wa ufufuo anafanya kazi ndani yangu. Haleluya. Kwa shamba yangu hapa, mahindi yote ile mimi nalima, mahindi yote, hata watoto wangu na mke wangu anajua, mahindi yote ile mimi nalima, ninatoa sacrifice yote kwa kazi ya Mungu, yote kwa kazi ya Mungu. Ile tunakula ni ile Eldoret. Sasa hiyo inafanya Mungu anazuia majaribu mengine, hiyo inakuwa is my majaribio. Do you understand? Haleluya.
Amen.
Kwa sababu majaribu mengine itakusukuma katika magonjwa, utoe pesa, uuze shamba, uuze ng'ombe, ndio sasa Mungu atokee afanye muujiza. Haleluya.
Amen.
Lakini kama ungejua mapema, utoe sacrifice. Haleluya. Mungu angezuia ile na baada ya kutendea muujiza. Haleluya.
Amen.
Hakuna lahana inaweza ingia mtu pasipo kisababisho, na hakuna baraka inaweza ingia kwa mtu pasipo kisababisho. Kisababisho ya wewe kuinuliwa wakati umepitia shida. Haleluya.
Amen.
Na ile kubarikiwa, utabarikiwa, utabarikiwa kulingana na size ya ile shida umepitia.
Amen.
Ukipitia shida kubwa, unainuliwa pakubwa.
Amen.
Ukipitia shida ndogo, unainuliwa padogo.
Padogo.
Danieli alipopitia shida kubwa katika ile tundu la simba, alipotoka pale aliinuliwa cheo. Daudi alipokubali kuriski maisha yake kuua Goliathi ambaye ni giant. Do you understand? Uende usome vizuri. Hiyo ni First Samuel 17. Haleluya.
Amen.
Aliporiski kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Mungu. Maana yake alijitoa dhabihu maisha yake kwa ajili ya Israeli. Alikubali afe kwa sababu ya Israeli. You understand? You are with it. Do you understand? Mtaje to oibu yao. Akajitoa maisha yake. Akasema sitakubali huyu mwenye asiyestahili kutukana jeshi la Mungu wa Israeli. Amenikujia kwa silaha zote, lakini mimi namwijia kwa jina la Mungu aliye ufufuo na uzima. Maana hata akiniua mimi ni sitakufa. Maana nimeishi nikimwamini nitakuwa hai.
Amen.
Alipomuua Goliathi alipewa promotion, akatolewa kuchunga kondoo, akawa mfalme. Pigia Bwana Yesu makofi. Onye tokoigwa norambere mpaka bochiero tokoigwa tena na magoro abere bwana.